Sasa
Sikupati,
mitambo zangu ziko fresh eh. Ama network kule.
Sikupati,
Bado unipati.
unakatika.
Wewe umejua unaweza kuwa comedian bana, uniambia unipati, kumbe unanipata.
Oh, nakupata.
Unanipata. Si nakwambia sasa wewe.
Hapa ndio nimeanza kupata cause I don't was not getting you well.
Yeah. Okay. Anyway, sasa ay, BABUNYE mambo vipi?
Poa poa.
Hii jina BABUNYE imetoka wapi?
Hii jina nilipewa na wazazi wangu makoko koko nyanya zangu.
Na sasa ukimaanisha unaweza ipata kwa ID.
Hapana, hili nilipewa, si unajua hadi wewe uko na majina tatu, Simon, Miti Simon na jina ingine yenye haiwezi tajwa kwa Wakenya.
Ya, ehe, ile ingine. Ehe. Yeah, na naitambua hiyo. Lakini yangu inatajwa, ehe.
Sasa lakini sasa na ile langu sasa ndio ile yenye haiwezi tambua kwa wageni.
Eh.
Ili nilipewa na nyanya yangu Koko Joyce.
Oh, bado kumbe unamtambua, si ndio? Ampe shout out kwake basi.
Koko Joyce ikiwa pale Butali pale Malava na kuishia good moment na kuombea Mungu abariki njia zako mahali popote ambapo utafika na mahali ambapo mimi nafika, ndio huyu nang'ang'ana na life ili nikufurahishe siku moja.
Yes. Eh. Yes. Yes. Yeah.
Na naomba Mungu akupee miaka mingi na huku mbeleni I will give you gift that you will never forget me in your life.
Yeah. Yeah. Ndio hiyo sasa Coco Joyce.
Thank you, my Coco Joyce.
Asante sana. Anyway, tukirudi kwa comedian kwa ni nakuona pale kwenye comedy pale online kwenye YouTube. Sasa nataka turudi hapo kidogo, utanipea muda au vipi?
Gani hiyo?
Utanipea muda tuzungumzie kuhusu comedy au vipi?
Iko sawa.
Iko sawa? Basi mimi nashukuru. Comedy ilianza vipi wewe kwako wewe? Ulianza ukiwa primary ama high school?
Comedy nilianza nikiwa primary.
Ukiwa primary.
Nilianza comedy nikiwa primary pale class 7, tukiimba makwaya, tukifanya madrama shuleni, tukifanya madrama pale kwa kanisa, na nilikuwa mtu funny funny, nikiongea ama nikifanya vitu vilikuwa vitu za kuchekesha.
Yes. Yes. Ehe.
Ilienda hivyo mpaka nikafika kidato cha kwanza, hivyo ya pili, ya tatu, hivyo hivyo hivyo, Mungu akanibariki hivyo, nikafungua kazi zangu pale Butali, nikaanza kupiga kazi zangu tu polepole.
Yes. Yeah. Yes.
Watu walikuwa wanakuja wakikaa na mimi, wakijao wakisikiliza comedy venye mnaongea, mpaka makarao walikuwa wanakuja wakisikiliza mastori zangu, but mimi sikujua kila kitu ambacho kiko ndani yangu.
Yes. Okay.
Kuna kijana anaitwa Idi
Yes.
alikuja akaniambia, "Bro, you are a talented." Idi na jamaa anaitwa Afande Moha, anaitwa Kaka Moha, wakaniambia kwamba, "Bro, you have talent."
Yes. Yes.
Then nikaanzia tu hapo, nikapiga comedy ya kwanza nikiweka kwa social media, watu wakaipenda sana, watu wakasema, "This is good content you have put on your air."
Yes. Yeah.
So I continue with that spirit and with that nini bidii.
Content. Yes.
Hivyo ndio nilienda mpaka nikakuja huku Nairobi.
Yeah. So saizi uko maeneo ya Nairobi.
So nikasema siwezi pikia vitu zangu Shakoko hazifikie watu wengi.
Yes.
Nikasema wacha niende juu kidogo nione nipigenge ili zifikie watu mbio. Hivyo ndio nilikuja Nairobi nikapata TV ya kwanza ilikuwa inaitwa Ebru TV.
Yes. Ebru TV naitambua.
You know, I go there and performed
Yeah.
my first comedies pale, wakazikubali.
Yeah.
Nikaanza kufanya tu hapa chini, nikapata jamaa anaitwa Smart Choka huwa Churchill
Smart Joe. Yeah, namtambua ule.
ya tukapiga naye akanitambua, akasema, "Bro, fanya kazi kwa bidii." Na pia huyu jamaa anaitwa Fando Ordinary huyu wa Churchill,
Yes.
unamjua?
Namtambua pia we.
Huyu jamaa mwenye anasema niaje Msimbitini ule mtosheng. So nikaendelea hivyo
Yes. Yeah.
Nikapata TV ya pili ilikuwa Maisha Magic,
Yes.
wakasema nipige nao kazi kidogo, nikapiga nao na kwa kipindi inaitwa Kina.
Yes.
Nikapiga pia kwa Showmax.
Showmax unaitambua, congratulations.
Showmax
Yes.
ikanipea chanzo nikaact pale. Netflix pia ikanipea chanzo nikaact pale,
Hey baba, ehe, congratulations man.
na still nilikuwa napiga kazi zangu kwa bidii kabisa.
Yes.
So last year I have chance to Sora.
Two?
Nilipiga komedi yangu niliitwa nikapiga komedi yangu pale kwa Zora.
Oh, Zora Citizen here, Citizen TV.
Ile ambayo ilikuwa kwa Citizen TV.
Oh yeah, anaitambua, natambua Sora pale.
Nilipiga pale kipindi changu
Yes.
na nikakubaliwa sana na watu na nikaendelea sana sana kupiga komedi zangu polepole hivyo, nikiomba Mungu hii mwaka Mungu alinifungulia na ilifunguka vizuri, lakini naomba Mungu haikunifungukia mzuri sana, lakini naomba Mungu iwe mwaka wa mibaraka kwangu, kwa sababu leo hii mwaka nimeenda tu kwa TV, kwa nini, kwa Showmax.
Yes. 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 Yes.
Nimepiga tu kwa Showmax moja, kuna movie fulani imekuja kwa Showmax, so nilienda nikapresent kama nini,
Inaitwaje tuifuatilie basi? Inaitwaje tuifuatilie?
inaitwa County 49.
Okay.
County 49 hiyo iko South Africa, so imeletwa Kenya, inapigwa indi Kenya, inapigwa kwa Kikenya,
Yes. Inapigwa Kichina.
inapigwa Kikenya.
Oh yeah, nimekupata sasa Kikenya.
Saa huko Amerika, huko China, huko ndio inatamba huko ina trendi, so wakaamua washare pia na Kenya.
Okay, nimekupata. So uko pale, si ndio? So tuko
Saa hivyo hivyo hadi leo venye hujaniona kwa mtandao, pia
yeah, leo sijakupata kwa mtandao.
nilikuwa nimeenda kupush kazi zangu pale. Nilikuwa nimeitwa na huyu kijana ambaye anajituma zaidi pale kwa social media, jamaa wa Barodi anaitwa Dogo Chaliii.
Anaitwa nani huyo? Dogo Chaliii, Dogo Chaliii namtambua pia huyo. Mwambie congratulations mali yako.
Anakuja na content yake kali ya Zimbabwe.
Yes. Yes.
Pia mimi niko hapo kama video vixen.
Yeah, pale kwenye Dogo Chaliii.
So kule kwa Dogo Chaliii tumepiga content kali, alafu pia tumepiga ma content za comedy na yeye pale kwa social media zangu.
Yes. Aha.
Kesho zinakuja, inaitwa
Kijana unajituma, mimi naweza kuambia congratulations. Yes.
kwa macomedy nimepiga na yeye, inakuja pale kwa social media Babunye Fiti Dogo Chaliii.
Okay. Yes.
Na si tu nikiomba Mungu ili afungue njia hizi zote tufanikiwe.
Sasa basi tungependa sana kufuatilia kwenye mtandao. Tukupate kama nani basi?
So, pale kwa mtandao kwa Facebook page, kwa sababu natumia Facebook page, niite Babunye Comedy, kuja pale ni follow, niko na 6.3K followers.
Yes. Yes.
Ni follow tufike 10K na tukua active, tufuatilie content. Alafu nipate pale kwa Instagram kama Babunye Comedian, Twitter Babunye Comedian,
Yes. Ehe. Yes.
alafu pale kwa kila mahali
Yes.
wanipate kama Babunye Comedian. Sikwangi na uchoyo wa kunyima, mi sinyimangi mtu collab. Anybody who willing to do with me collab na ako na uwezo wa kunifikia,
Yes. Yes.
tutapiga kazi na yeye na Mungu mengine tuwaachie Mungu
Afanye mambo, si ndio?
kabisa.
So, anyway, Babunye, mimi nashukuru kwa muda wako kidogo huo mwenye wa huu muda ambao umenipa. Natumai tutafanya kazi pamoja pia. Yeah, so ningependa sana maybe uambie mafans wa subscribe pale kwa YouTube channel yako pale. Nimependa content yako pia.
Asante.
Na ninashukuru sana unafanya kazi poa sana pale kwenye YouTube na vile umetaja maeneo kadhaa kadhaa pale hivyo na kazi kadhaa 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 ambazo umezifanya.
Mi pia na ningependa sana kufuatilia pale. Of course saizi naelekea direct hadi kwa mtandao kama subscribe, of course na subscribe. Na we kama unaniwatch pale, najua unaniwatch na unanitazama au vipi, unanisikiza. Fika pale BABUNYE Comedy pale kwenye YouTube, usubscribe. Na kwenye Facebook umesikia akisema anaitwa BABUNYE, Facebook page ni BABUNYE. Au vipi BABUNYE?
Kabisa.
Si ndio hivyo?
Hivyo hivyo hivyo.
Haya basi, mimi nimeshukuru kwa muda wako BABUNYE.
Asante sana. Alafu ukitaka